Nikumbusha mbali sana. Nisikudanganye. Yaani napoingia hapo, nilipoangalia sura yako nimekumbuka kipindi kile ulichokuwa unanipikia masamaki kidogo pembeni, mara kidogo nimetulia tulia umenipikia pweza, mara papa unanipatia. Yaani kwa kweli ulikuwa unaniwezea sana. Sasa nimekaa nikawaza, nikafikiria, nikaona hapa kuna kitu kati yangu mimi na wewe, Mpaka sasa hivi nikwambie ulivyoniacha hadi watoto wananicheka, hata mwili wangu unakosa nuru. Mpaka watoto kabisa nawaona mtaani, kila napopita wananiita anakonda, anakonda. Najua kabisa hili fumbo ni langu. Sasa nilichokujia mimi kwako wewe, nataka turudiane mke wangu, Turudishe tena tunda letu zamani, tuwe mimi na wewe live live bila chenga.
Hivi kumbe duniani watu wasiokuwa na haya wapo eh? Yaani hapo kabisa nakuona baba. Kabisa unakuja unacheka. Yaani nguvu ya kucheka unapata wapi? Eh? Nguvu ya kucheka unaipatia wapi? Hmm? Na haya ulivyokuwa unakuja peti yote ujane mke wangu. Hivi wakati unanifukuza pale ukuona. Unajua nilihangaikaje mimi? Eti unakuja hapo naita mkofia yako tu eh. Wewe.
Mke wangu, kiuhalisia kabisa, mimi kilichonileta hapa, mimi ninakupenda. Na nahitaji muunganiko wetu. Usinifanyie hivyo. Hebu kumbuka na mema, usikumbuke tu mabaya matupu. Kumbuka na mema niliyokuwa nakufanyia. Nilikuwa nakuhendo mke wangu. Hebu rudisha moyo wako nyuma. Yule ni shetani alipita. Hebu tumwepushe shetani, tumlete nani, malikia au malaika wa mbinguni.
Alikupitia mwende wapi? Eh? Alikupitia mwende wapi?
Kuachana.
Tena hivi mimi mkeo? Unaweza kuwa na mke kama mimi? Wewe ulitumia udogo wangu kama fursa yako mwenyewe ya mambo yako. Mimi na wewe basi. Ulivyonipa talaka tukaachana. Talaka ulitoa hizi. Tena uliandika na kwambia kwa matashtiti yote. Hapo kajiona mwenyewe mtu. Yaani sielewi kipi cha rudi nyuma ukaja kunikumbuka mie kipi?
Acha basi utani wako eh.
We! Tena usije ukasubutu hata kunifikiria. Ondoka. Wewe. Kaufudu! Kaufudu!
Bwana shemeji.
Bwana shemeji.
Kulikoni tena? Mbona nimefika
Bwana shemeji.
Shida nini tena bwana shemeji? Na mbona sasa hivi hapa? Shida nini? Mbona sasa hivi?
Hamna bwana shemeji, yaani huu mguu ulikuwa wako kwako wewe.
Mguu kwangu mimi au kwako wewe shemeji?
Ndikutimbia wewe.
Mimi.
Sasa bwana shemeji, swala niliyokujia hapa mimi nimekujia nataka tumrudie, mpaka tumrudie tena. Bwana shemeji, swala niliyokujia hapa mimi nataka nimrudie mke wangu. Nilimwacha kwa bahati mbaya. Kwa hiyo sasa hivi nimekaa nimefikiria, nimeona mimi na yeye tuna nyota, tunaendana, tuna nuru. Kwa hiyo naomba bwana shemeji, tumia busara yako, tumia ushemeji wako ili mimi nirudiane na yeye tena. Niko lazi kumuoa na mahali nalipa. Na dabo.
Sawa, lakini bwana shemeji, unajua sheria yetu ya dini jinsi ilivyo au jinsi inavyosema?
Sio sana.
Sheria ya dini yetu inasema kuwa kwamba mtu utakapomuoa na utakapokuja kumwacha hairuhusiwi kuja kumuoa tena mpaka pale endapo atakapokuja kuolewa na mtu mwingine akaachika, wewe ndo ruksa unaipata kumuoa. Lakini pia bwana shemeji anatakiwa akae eda ya miezi 3, badala hapo ndio apate kuolewa.
Bwana shemeji, mimi kwa kweli, kwa sababu umeniambia maneno hayo, mimi itabidi niwe bega kwa bega, nihakikishe yeye anaolewa na anaachika pia, alafu mimi namuoa.
Hivyo nafikiri itakuwa rahisi bwana shemeji. Watakuchukulia aje watu?
Bwana shemeji, wewe niachie mimi hayo yote, wewe niachie mimi, mimi ndo nitakayejua
Kwa wanataka kuniambia yatawezekana?
Yaani kila kitu kitaenda katika mkondo bwana shemeji.
Eh?
Naomba niachie mimi.
Ina maana bwana shemeji unataka kuniambia wewe ndo utakayemtafutia mwanaume dada yangu mimi aolewe?
Bwana shemeji.
Eh?
Naomba niachie mimi.
Basi sawa. Kama litawezekana haina shida.
Basi mimi nakushukuru bwana shemeji wale. Bwana shemeji.
Oya.
Mwambie sana mke wangu mimi nampenda.
Usijali.
Eh? Naomba nikupe busu lake ukampe.
Usijali. Ah, hilo ondoka nalo bwana shemeji.
Kampelekee bwana shemeji busu langu.
Ondoka nalo bwana.
Ah, bwana shemeji hata hujui.
Nafikiri kama tulivyozungumza ule mpango, ili tupate pesa ni lazima kwanza tutie hela. Hatuwezi kuingiza hela bila kutia hela.
Bwana mkubwa.
Naam. Hebu subiri kidogo, na mgeni kidogo. Ashe, sio mgeni ninaye mimi. Mgeni wanao hao. Kuna mtu amekuja. Ah, vijana na utani hawa sana.
Hiyo ndo tafsiri ya kwamba unaambiwa vijana kwamba ujana maji ya moto.
Ah, ila lakini hayakuunguzi.
Yanaunguza, sema ndo hivyo hivyo wanajikaza, wanapambana nayo. Sasa ndugu yangu, kwanza habari za hapa na vipi kuhusu wewe? Maana hofu yangu kubwa ni wewe.
Ah, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli niko salama kabisa.
Balbul.
Nani buruburu.
Bol bol.
Ya.
Sasa bwana ndugu yangu, mimi nimekuja hapa nina shida. Nimehangaika sana nikasema Bwana Makona ana uwezo wa kunisaidia hili jambo. Kiukweli mimi nataka kumrudia mke wangu nilioachana naye. Na katika kumrudia nilikuwa nataka mtu ambaye atafanyaje, ataniolea. Mimi nimekuona wewe. Yaani mimi nikulipie mahari, kila kitu mimi. Kila kitu, mradi tu wewe umuoe mke wangu mimi. Alafu mpe talaka.
Shojoo wewe una michezo. Yaani huko unapoenda unapotea. Hapo ni sawa na kumtania Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unavyojua kabisa ndoa ni kitu halali na inatakiwa ihalalishwe. Alafu leo hii eti nikaoe, nimpe talaka ili mradi wewe umuoe. Hivi kweli unaingia akilini shangu?
Ni kweli, lakini katika kupambana kwangu mimi najua wewe nimekusaidia vitu vingi bwana. Yaani wakati unaongea hivyo inabidi ukumbuke na nyuma. Umeelewa? Mimi wewe wakati unagombea ubunge nilikuwa nyuma yako.
Ah, shehe, haukuwa nyuma yangu bwana. Yaani wewe ulikuwa pembezoni mwangu wakati wewe mimi naenda kuwania kile cheo.
Ni kweli hivyo hivyo, mimi si nilikuwa, lakini kumbuka mambo mengine. Nilikuja pale nikawa nakupa chai mimi, eh? Ukitaka chai nakupatia, unakuja una njaa kali. Hebu kumbuka na huo wema.
Sasa chacha ndio nitangaze sasa, amera nitangaze ya kwako.
Mimi si ndo naongea kwamba wewe inabidi mimi unisaidie kindakindaki.
Ah, unataka tuwekeane hadharani mambo yetu tuweke hadharani?
Tusifikie huko. Tusifike huko.
Ah, shehe.
Tusifike huko. Mimi ninachokiomba ndugu yangu unisaidie hili jambo. Na kwa kukuonyesha nipo serious zaidi, ngoja nikupigie magoti bwana.
Hapana, usipige magoti. Hiyo unajua ni mtihani lakini unanipa. Ila mimi nitaahidi tu kukusaidia.
Wewe hujaelewa, hata Mwenyezi Mungu amekwambia jisaidie nikusaidie. Ina maana mimi nimejisaidia, bado yeye kunisaidia. Ushaona kitu eh?
Lakini pia kwa kuwa ni ndugu yangu itanilazimu nikubali kukusaidia. Lakini nitakusaidia kwa masharti.
Tena
Ni bora nikusaidie kwa masharti kwa sababu huu ni kupimana imani. Shehe, mimi ni mtoto wa kiume unajua.
ni kweli, lakini unajikaza kwa sababu yangu mimi eh? Sasa wanaume shehe utauleta kwangu mimi kweli shehe? Kwenye jambo langu mimi unauleta wanaume wa Alshababu. Mimi naomba ujikaze, jitahidi, umeelewa vizuri, ili mradi jambo likamilike. Talaka tu ukishampa, mimi namuoa tena yule, ndio dini inavyosema.
Sasa sawa, mimi
Unajua nilihangaika sana, lakini nikasema nikija kwako wewe utakuwa ni mtu wa kwanza katika kunipambania ndugu yangu. Nashukuru sana kwa kunipambania kwenye hili swala.
ondoa shaka, jaza imani.
Hapa umenifanya niwe na furaha ambayo sijawahi kuipata, lakini kwambieje? Niamini mimi, ukifanikisha hili swala kuna zawadi yako.
Ndio.
Unampa talaka yule.
Hakuna shida, usijali. Mimi nitafanya hivyo kwa sababu yako, ili mradi nikuridhishe.
Asante. Asante sana. Ila huwezi kuniridhisha mimi. Kuna 200 nilikuwa nayo.
Achana nayo, achana nayo.
Niachane nayo.
Achana nayo, achana.
Sipaswi kukulipa ndugu yangu.
Ah, yani hiyo siwezi kukulipa. Ila najua malipo yapo mbele.
Ayasiwe ya kuingiliana ingiliana sana.
Acha mambo yako bwana wewe. Haki ya Mungu.
Nimekuita hapa ni kwa sababu moja.
Ndio.
Nimetafuta sana mshenga nikaambiwa mara mtafute huyu mtafute huyu. Lakini nilipotajwa jina lako ukasema mimi huyu ndugu yangu.
Sahihi kabisa.
Tena damu na nyama.
Naam.
Sasa nikasema wewe nikutafute tuongee hii issue. Umenielewa eh? Na ndio maana nimekuita hapa.
Mm.
Ndugu yangu, mimi nachokitaka ukanisimamie kwenye ndoa yangu.
Ndoa yako shekhe? Ndoa yako kivipi? Wewe si umetoka kutaliki juzi tu mwanamke wewe. Umempa talaka tatu, leo unataka uoe tena?
Sio mimi. Kuna mtu anaoa lakini yule mtu ndio yupo karibu yangu sana.
Ah,
Kwa hiyo mimi ni kama msimamizi wake.
Mtu unamsimamia. Sasa kwa nini huyo mtu ambaye unamsimamia wewe? Kwa nini asingenifuata ili tupange masuala yake ya ndoa?
Kwani wewe shida yako nini shehe? Shida yako si kishika uchumba?
naam.
Shida yako si kukupa barua kuifikisha sehemu husika. Kwa hiyo wewe dili na mimi, achana na yule. Kwa sababu yule mwenyewe kakaa kama mtu ambaye bado hajaanza kuelewa kwenye maisha.
Naam.
Mimi nimekaa kama first kid.
Sahihi.
Nachukua huku napiga huku. Kama ukisikia ile kipa, kipapa, si ndio mimi?
Kipa? Naam.
Ndio mimi nilikuwepo. Kwa hiyo sasa naomba ndugu yangu tuweze kulisimamia hili swala liweze kukaa sawa.
Ulisema kuna mtu anataka kuoa. Je, huyo anaelewa ni nani?
MTALAKA wangu.
MTALAKA wako? Kivipi tena shekhe? Yule mwanamke inabidi akae miezi 3 siku 90 ndo aolewe tena. Na sio kuachika juzi tu umemwacha wiki iliyoisha shekhe, leo unataka umuoe tena.
Sasa miezi mitatu vya nini hivyo vitu? Hebu naomba kwanza tuachane na hayo maswala hayo, kwa sababu yule akikaa miezi mitatu huwezi kujua bwana, vitu vinakuwa vingi. Umenielewa? Bora tu aolewe. Kwa hiyo mimi ndo nimesimama. Hebu tuachane na hilo swala, tuangalie swala la ndoa mradi lipite shekhe.
Naam.
Shekhe wangu.
Basi sawa. Kwa hilo mimi nimekuelewa kwa sababu ndoa ni jambo la kheri. Nimelikubali. Sasa hapo kwenye mipango yako labda hamna hata masuala ya tarumbeta hivi mziki mziki na nini?
Tarumbeta la nini we shehe mkubwa we, mambo ya matarumbeta sasa hivi. Kama unavyojua mambo ya matarumbeta, likileta tarumbeta litatupa dhambi.
Ndio.
Kuna wadada wale nguo ya ndani wanavaa imekaa hivi. Huku wameacha wazi, huku wameacha wazi. Alafu sana sana wanapenda unashangaa pap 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 mara pap pap. Mbona kashi unanitizama?
Hamna shehe wangu, hamna.
Ah shehe.
Hamna.
Ushehe utakushinda kaka.
Hamna, wewe ndugu yangu bwana. Ndio.
Lakini nimekuamini kwa sababu nyie watu wa imani kidogo.
Sahihi.
Hamwezi hivyo vitu hamnaga nyie.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo naomba ndugu yangu ukaisimamia. Kwa hiyo mimi kesho kutwa nitakupatia pesa.
Naam.
Nitakupatia pesa ukaipeleke kule, lakini pia mpaka ndoa iishe.
Hilo limeisha.
Afu leo nataka nikakununulie tende pale.
Naam.
Nitatoa mwenyewe hela.
Sahihi.
Sawa ndugu yangu, hamna shida. Naam.
Kuwa na amani sana.
Basi sawa, naam.
Naomba twende hivi tukanunue tende pale. Mimi mwenyewe nimezimisi muda mrefu. Sheikh, naomba uniinue.
Hamna shida. Wewe ndugu yangu bwana.
Kumbe nguvu unayo kaka.
Basi sawa. Ndio. Kama jambo letu linavyoenda hivi, alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo letu limefika hapa. Si ndio kama tulivyokubaliana hivi bwana?
Ndio.
Naam, alhamdulillah. Sasa si ndio kama hivi tulivyokubaliana?
Sadakta.
Sheikh, si ndio kama ilivyo? Sheikh pale.
Naam.
Si ndio kama tulivyokubaliana?
Naam.
Basi alhamdulillah. Sharifu, karibu.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Basi tutasoma kul huwallahu tatu na kul a'udhu birabbil falaq tatu, sawa eh?
Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri hasidin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Basi sawa. Kwa utaratibu uliokuwepo ili ndoa ikamilike, mpe mkono Bwana Makonakona na utasema maneno ambayo nitayasema mimi kwa kuyarudia. Mpe mkono tafadhali mara tatu. Bwana Makonakona, umekubali kumuoa binti Tabia bin Omar kwa mahali mliokubaliana?
Bwana Makonakona, umekubali kumuoa Tabia binti Omar kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Bwana Makonakona, umekubali kumuoa Tabia binti Omar kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Bwana Makonakona, umekubali kumuoa Tabia binti Omar kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Mashaallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Mashaallah.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Takbir.
Mabwako. Bwana mkubwa ndio amefikia huko. Yaani mimi nakutafuta mlango wa mbele, kumbe mshahamia mlango wa nyuma. Si ndio hivyo eh?
Sasa kote ni nyumbani kwangu. Kwa nini nipange pa kukaa? Ukinikosa huku utanikuta huko uani, na ukinikosa huko uani basi utanikuta barazani. Kama sio barazani basi huwa nakaa kando ya nyumba kama hivi na kulala zangu ustarehe na mtoto mzuri.
Blaza, mimi nimekuwa kama mgeni rasmi, wakati kila siku mimi kwako kama kwangu, kwangu kama kwako. Bro, mimi kila wakati nakuja hapa anytime any this. Alafu naona sasa unavuka mipaka, yani kwamba hujui kwamba sisi tulikubaliana vipi, tuliongea nini, mpaka inafika hatua wewe unalala chini eti anakushika ndevu. Huyo mwenyewe ndevu gani ulizokuwa nazo wewe? Ndevu hizo ndevu kama vipilipili hivyo anashika shika anachezea chezea mtu kapu kupukuza mchele.
Wewe. Kwanza nikuulize hapo umefuata nini?
Eh?
Mami nasi tushaachana, umefuata nini hapa?
Alokuambia mimi na wewe tumeachana ni nani? Wewe bado mke wangu kwa sababu wewe ni mtalaka wangu. Na nikwambie ukweli, mimi ndio nimefanya process zote za wewe uolewe. Kenge maji wewe.
Mimi mke wako tangu lini? Yaani lini mimi mkeo? Alikwambia nani? Mwenyewe ndo umetoa idhini mimi niolewe.
Mimi sijataka wewe uolewe kwa kupenda. Ndio maana huyu bwana nimemfanyia kila kitu. Wewe unajua nimemfanyia mangapi? Mimi wewe bwana. Mahali katoa nani?
Mimi sitoa ruhusa niolewe na huyu au?
Nimetoa ruksa lakini mimi ndio nilitoa mahali. Mimi nimepambana, unajua mahali nimetoa wapi? We
Sikiza nikwambie, upo katika himaya yangu. Naweza nikafanya kitu chochote kile. Si unanielewa vizuri? Yaani, upo kwangu naweza nikafanya kitu chochote.
Yeah. Masa fuck you baby. Oa. Oa mwanangu. Kumbe wewe mimi hujanifahamu. Wewe umenisahau, si ndio? Umenisahau mwanangu. Mimi naweza nikakupiga penchi bagi wewe afu usiongee chochote yani. Yaani usemi lolote. Afu sio wewe sio wewe. Ngoja kwanza. Mwanangu, yani sijui nikwambie vipi.
Wewe. Usijichoshe hapa, naomba uondoke.
Eh?
Usijichoshe, naomba uondoke.
Unasemaje?
Uone kama unatuaibisha hapa. Watu wakipita si unatuaibisha wewe?
Umempa na wewe jeuri eh? Nakuuliza bwana mkubwa, umeamua sasa jeuri kuitoa kwako umempa na huyo. Mimi sipendi mambo hayo bwana.
Sasa basi usichokijua ni kwamba mimi najua kuoa tu. Wala sijui kuacha.
We baba, muogope Mungu we baba. Leo natamka maneno hayo, tumekaa wawili mimi na wewe tumepanga kwamba wewe unamuoa kwa muda mfupi alafu mnaachana unampa talaka. Leo unakataa.
Wapi? Lini? Hivi wewe una uhakika unachokinena?
Wewe ngoja kwanza wewe. Wewe umenisahau. Nakwambiaje? Sikiliza kwa. Wewe unanichukulia vipi poa?
Nisikilize nikwambie. Wewe umeniletea mimi utani. Sasa leo bora tukose wote kati yangu mimi na wewe.
Unaita uchizi, si ndio?
Uchizi gani?
Ah, unaita uchizi?
Upi?
Sasa baki na hayo mawe yako.
Huyu muuaji.
Nitakupiga jiwe kweli mimi. We Makona. Au sio unatamba? Unatamba na kuuliza. Wewe Makona kunifanya mimi vitu kama hivi? Wewe mwanangu kindakindaki. Mimi nimefanya juu chini kwamba mwanangu iwe poa poa. Kumbe mwanangu umenifanyia hivyo. Wewe umechokoza mziki. Yaani hapa kafa paka kazi kwa nyao ndo mimi. Wewe yao. Sasa nisikize nikwambie. Hapa hamna kwanza amani, yani hapa amani hamna. Na wewe utakuja mimi kunijutia. Yaani familia yako yote itanikataa, mtanikatia tamaa. Ngoja kwanza niende kwa shemeji. Shemeji. Wewe shemeji wewe. Shemeji.
Oa shemeji.
Shemeji. Ah, kumbe uko huko. This is toilet. Bwana shemeji, mimi nimekwambia. Nisikilize tena nikwambie kabisa.
Ndio.
Yule bwana Makona Kona mimi ananitafuta, tena ananitafuta pakubwa sana. Umenisikia? Yule bwana haiwezekani mahali nimtolee, mke nimuolee, alafu tena eti kumpa talaka hataki, wakati tumekubaliana yeye ampe talaka. E bwana, ukuwepo malaika wako alikuwepo kwanza, nikachukua kigongo pembeni, nikampa. Wakati nampa kama Mungu alimponya akakwepa. Kukwepa kile kigongo kikawa pa, ule ukuta ukaweka crack hivi kidogo.
Ah.
Eh bwana shemeji, alafu yeye akaja kukimbia ndani. Nakwambia yani bwana shemeji, yule bwana mimi kashanichokoza mashetani tena kaniamsha ibilisi. Kwa sababu hapa nilipo sikubali ile jambo, sikubali. Haiwezekani mali yangu kutoka bure bure. Eh bwana, mimi nitakuja kumfanyia kitu ambacho hajawahi kufanyiwa maishani mwake kote.
Sawa shemeji, lakini si unakumbuka tangu nyuma nilivyokuambia?
Au kuniambia nyuma shemeji, uliniambia pale. Nyuma wapi tulienda mimi na wewe?
Sawa, tuachane na hayo.
Nyuma wapi tulienda mimi na wewe?
Tuachane na hayo.
Ehe.
Shemeji, mimi ambayo mimi sitahusika na wala sihusiki. Sawa? Ulikuja vizuri ukanieleza nikakwambia fanya, nimekubalia. Leo hii naona kama unataka kuniletea viujanja ujanja.
Shemeji, ukisema usiku utakuwa unakosea kwa sababu siku ile na wewe ulikuwepo na kila kitu kinapofanyika wewe ulikuwepo. Ina maana wewe pia ni kama keshimane. Unasemaje sio mshika hela wakati wewe mwenyewe ndio ulikuwepo shemeji?
Basi sawa. Nyie nendeni mkafanye mambo yenu huko, lakini mimi msinihusishe.
Nisikilize nikwambie, mimi yule bwana bado hajanijua. Shemeji, wewe nadhani ndio unanielewa vizuri kwa sababu mimi ninavyokuambia yule bwana nitakuja kumpa michezo ambayo nitamweka hivi pa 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 pa, afu kwanza nitamtisha hivi. Nikimtisha akishtuka kidogo akaja, yani nampa za huko, nampa chuma alafu mimi nakuwa stuli, yani nipo hivi.
Unaweza, lakini unaweza.
Nainuka na mama, Bwana shemeji, mimi ngoja kwanza nikupe action. Nipe tu advertise.
Tulia sasa.
Yani nakupa advertise yani unione kwamba mimi niko vipi. Mimi mtamu. Yule bwana kwanza yani lazima apate crack za miguu, za mgongo, yani kote ana crack.
Lakini naomba kitu hiki kimoja. Katika mambo yote hayo dadangu usimuhusishe wala msimfanye chochote na wala asiumie.
Mimi niko lazi kumlinda, siwezi kumuumiza. Mimi niko lazi kumlinda na nitapambana kivyovyote yeye arudi tena. Ala, siwezi kufanya hayo mambo bwana shemeji.
Sio huko sasa.
Wapi? Ni huku shemeji.
Hapa ndio huko sawa.
Shemeji kwa hiyo.
Unasemaje?
Nimeanza kuona tofauti wako wewe na Mfano. Yaani hapa ndo nimegundua nani alikuwa na upendo wa kweli na mimi. Mfano ndo alikuwa ananipenda mimi kwa dhati, lakini sio wewe. Wewe ulinikubalia mimi kunioa yaani kwa tamaa zako tu, ila hunipendi. Una siku ya tatu kurudi nyumbani. Nahitaji talaka yangu. Bora nikarudi kwa Mfano wangu kuliko nikae na wewe.
Ni rahisi kuzungumza kama unavyoongea, lakini katika utekelezaji lazima uwe zero. Wanaume tuko wa design tofauti tofauti sana, na sio kila mtu ambaye atakuwa na wewe kwenye mahusiano atamaanisha kuwa anakupenda kweli. Kuna mwingine anahitaji kujua tu chachu ya radha uliokuwa nayo na sio kitu kingine. Ingawaje hujanipatia nafasi kutaka kujua kwa nini siku zote tatu sikuweza kurudi nyumbani.
Ila shida yako ni talaka, si ndio?
Ndio.
Sawa. Utaipata.
Mfano, nimeamini kweli unanipenda. Leo nimekuja kugundua thamani yako kwangu. Wewe ni mwanaume unanipenda sana, wala sio yule aliyenioa. Na mimi nilifanya vile kwa ajili tu ya hasira ya kulipiza kisasi. Nakiri kuomba msamaha.
Eh?
Nakiri kuomba msamaha, naomba turudiane.
Kiukweli hii siku kwangu naiona kama ni baraka kubwa. Sikuwahi kuzania kama itatokea one day ikatokea miss chance kutoka kwako wewe kuja kwangu mimi. Naomba unipe mkono wako wa kushoto nikuimbie kidogo mpenzi wangu. Heri garige habsa khariha kapsirika hoke lecha recha.
Sonia.